Bwana, mwaka 1973 mpaka 74 kwenye 75, 76, 77 hivi. Kwenye 78 nahisi mpaka imefika hadi kwenye 80. Kulikuwa na bibi mmoja akapeleka kesi mahakamani. Oh, mimi nimebakwa na kijana alinibaka namjua jirani yangu tu, sio mbali na pale napokaa mimi. Kwa hiyo ndio huyu hapa nimemleta kizimbani hapa, kesi ndio isomwe. Kwa hiyo mheshimiwa hakimu hapa mimi nakusikilizeni nyie. Hakimu akamwambia bibi, mbona umekuja na jazba hapa, nasikilizwa mmoja mmoja. Kwa hiyo cha kufanya, hebu tuelezee kwanza ilikuwaje kwaje mpaka huyu kijana akakubaka wewe. Basi msio na wasiwasi, mimi nitaelezea kila kitu. Bwana huyu hapo kizimbani, alosimama hapo simjui. Shona, alikuja nyumbani kwangu usiku saa 8:30. Akavunja mlango, akaingia ndani, akaja kitandani, akanivua nguo, akanibaka. Akapeleka kulia, mimi napeleka kushoto. Ili nini? Asinione mzembe. Yeye akipeleka kulia, mimi napeleka kushoto. Kulia kushoto, kwako kwangu, kwako kwangu, kwako kwangu. Mwisho wa picha kamaliza haja zake kaondoka. Sasa bibi, hakimu sasa wewe. Sasa bibi, hapo huoni kama kuna kesi mbili tofauti za kubakwa na kuvunjiwa mlango? Kwa hiyo kwenye kesi moja inaonekana wewe umeshiriki na wewe. Yaani hebu tuambie hapo, tuelezee elezee vizuri ili tutakapompa nafasi ya huyu mtumiwa kujitetea usije ukaona umeonewa bibi. Bibi sasa, mimi ninachotaka mimi huyu kijana mlango wangu ajenge, ila usiku aje kama kawa. Chezea utamu wewe. Wapi nyoko?